Kwenye ufuo wa Bahari Hindi, wakazi na watalii wa Lamu wajumuika katika tamasha la kumtafuta punda mrembo kuliko wote. Wanaogombea taji ni punda hawa waliopangwa hapa na wamiliki wao. Mgeni wa heshima Gavana Issa Timamy naye yuko hapa kushuhudia hili. Wamiliki wa punda hawa wamewapamba sihaba, mavazi hapa, nywele za kisasa nazo zipo.
Alete mkono hapa.
Huyu bwana amemfunza punda wake hata aelewa na kufuata maagizo mithili ya binadamu.
Weka hapa. Weka mkono hapa. Mimi ni trainer wa punda, farasi, majibwa, na nimemtrain huyu punda kwa muda mrefu sana, kuanzia udogo mpaka hivi leo, na ameshika ile treni ambayo nimemtrain, na ukimwambia kusalimie anakutolea mkono, anakusalimia kama kawaida. Na
Baada ya ukaguzi wa kina, punda wa bwana huyu kwa jina Fadhil Mohamed aliibuka mshindi.
Napenda wanyama. Wanyama wangu nawaangalia vizuri, siwafanyishi kazi. Kazi yao ni kubeba wazungu na kutembea peke yake. Habebi majiwe, habebi vitu vya strong things.
Punda nambari 20.
Majaji vilevile walizingatia usafi na afya ya punda katika maamuzi ya kumtafuta mshindi.
Huyu punda kawaida yake ni kwenda saluni kila baada ya wiki 2, anakwenda kufanywa usafi saluni. Huyu kuogeshwa kwake ni shampoo, sabuni. Kawaida yake ndio hiyo, sio kwa sababu ya mashindano peke yake ndio anakuja anapamba design hii. Kila ukimwona barabarani ni msafi, tunamfukiza vizuri, tunamtia perfume.
Kwa mujibu wa daktari wa mifugo Felix Rachonyo kutoka hifadhi ya Donkey Sanctuary, tamasha hili limeandaliwa kama njia ya kuhamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa kuwatunza punda wao.
It is an annual event which we do every year to celebrate the best donkey in terms of body condition and in terms of general donkey husbandry. Today we are rewarding the best donkey users. So to come up with the winners, at the Donkey Sanctuary we've devised a tool, we call it the ANT, where we look for 5 parameters in a donkey.
Punda hushirikishwa pakubwa katika usafiri na uchukuzi kisiwani Lamu. Alex Kiarie, QTV.